Wanasema nyota iking'aa basi hakuna wa kuizuia, na hii inadhihirika moja kwa moja kutokea kwa msanii Fally Ipupa. Huyu ni msanii anayetokea DRC kule Congo. Ni msanii mkubwa sana barani Afrika na ni msanii ambaye amehiti na vibao vingi sana. Ukiongelea wasanii wanaofanya vizuri kwenye mziki wa dance, mziki wa masebene na mziki wenye asili ya kutoka Congo, basi huwezi kumwacha Fally Ipupa. Amefanya show nyingi sana, lakini pia hapa kwetu nchini Tanzania ameshafanya show nyingi pia, na ameshakuja mara nyingi sana, na hatuna muda mrefu alikuwa hapa pia na alifanya show kubwa sana sehemu tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini hii leo Fally Ipupa ameweza kujizolea umaarufu mkubwa zaidi, lakini kikubwa zaidi ambacho kinanifanya niwe na wewe muda huu ndani ya studio za Msasa ni kwamba Fally Ipupa amefikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 kwenye upande wa mtandao wa YouTube tu peke yake. Hii ni sehemu kubwa sana. Ukiongelea wasanii wenye mafanikio kama haya, tumezoea kuona mabara ya Ulaya huko na sehemu nyingine nyingine, lakini kwa hapa kwetu Afrika ni ngumu sana. Lakini Fally Ipupa ameweza kujizolea umaarufu huu na ameweza kuchukua hii nafasi kati ya Waafrika wachache sana ambao wameweza kutimiza zaidi ya watazamaji bilioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo ni YouTube peke yake, haujaenda kwenye mitandao mingine ambayo inatumika kuweka mziki wa wasanii na watu kuweza kusikiliza na kudownload, kustreams na vitu vingine. Lakini kwa upande wa YouTube peke yake Fally Ipupa ameweza kudhihirika na ameweza kufikia zaidi ya watazamaji bilioni 1. Hii ni nafasi kubwa sana hasa kwa mziki wa Afrika. Unaendelea kukua zaidi, na ukiachana kukua zaidi, watazamaji wanapokuwa wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube ni kwamba msanii mauzo yake yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo Fally Ipupa anaangaliwa na watazamaji karibia dunia nzima. Hii ni nafasi kubwa sana hasa kwake yeye na mziki wake pia, kwa sababu ukiongelea wasanii basi hautoacha kumuongelea Fally Ipupa katika wasanii ambao wamefikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1. Lakini ikumbukwe pia katika East Africa msanii pekee ambaye ameweza kufikisha zaidi ya bilioni 1 ni Diamond Platnumz peke yake, na huyu msanii anatokea nchini Tanzania hapa hapa. Huyu ni Diamond Platnumz, ana zaidi ya watazamaji bilioni 1.5, yani bilioni 1 na milioni 500. Hii ni nafasi kubwa sana kwake pia. Lakini Fally Ipupa amefikisha hivi karibuni, lakini ye Diamond Platnumz alifikisha muda na yeye aliongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa ni mmoja wa wasanii ambao wamefikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1. Hii ni record kubwa sana, lakini nafasi kubwa sana kwa wasanii haswa wanaotokea barani Afrika. E bwana, hii ni Msasa Media, lakini kumbuka tunakuletea habari mbalimbali, lakini usisahau kupita kwenye Insta story yake Fally Ipupa. Utakutana na watu wengi sana wamempa hongera nyingi sana kutokana na yeye kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1. E bwana, hii ni Msasa. Fanya kama una subscribe, una comment, una like na endelea kusupport kila ambacho tunakifanya. Tunasema Msasa kisasa zaidi.